Taarifa ambayo inahusiana na yule askari ambaye amefariki dunia kwa kujirusha kutoka kwenye gari la polisi. Huyo ni askari magereza ambaye huyu tunaambiwa bwana yeye amejirusha, yani kajitupa kutoka kwenye gari la polisi lililokuwa kwenye mwendo.
Imekuwaje tena?
Akajitupa akiwa gari lilikuwa linatembea akajitupa.
Kama gari lilikuwa linatembea,
Sasa kujitupa kwake ni kwamba askari huyu wa gereza la Njombe pale anaitwa Erasto Mlelwa, ni kijana tu ana miaka 26 ambaye ndo alikuwa anapambania ndoto zake, ambaye yeye ana namba za C.916 WDR. Yeye amefariki dunia baada ya kujirusha nje ya gari la polisi wakati likiwa kwenye mwendo kufuatia kuoneshwa mwili wa askari mwenzake anayedaiwa kumuua bana.
kwamba yeye ni muuaji, anadaiwa kumuua
Anadaiwa, anatuhumiwa kwamba akamuua nini askari mwenzake.
askari mwenzie.
Sasa hapa tunaye kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamoud Banga, yeye akiwa anathibitisha tukio hilo na anatueleza akisema kwamba mtuhumiwa alijirusha akiwa ndani ya gari la polisi ambalo lilikuwa likielekea hospitali ya Lilondo Madaba pale katika mkoa wa Ruvuma. Sasa tukataka kufahamu ni sababu ni zipi haswa akajirusha, kwa sababu nimeona watu wanashindwa kutofautisha. Unajua sasa hivi mambo yanavyoendelea na nini, heka heka za polisi na wananchi, heka heka za nini zinazotokea katika baadhi ya maeneo, imepelekea kuna baadhi ya watu wanashindwa kutambua kati ya askari polisi na askari magereza.
So kuna utofauti hata majina yao,
Sasa watu wanachukulia ile jina moja general kwamba polisi, wanashindwa kutofautisha kati ya askari magereza na askari polisi, ambaye askari polisi yeye jukumu lake ni kwenda kusimamia sheria, usimamizi wa sheria, lakini pia kulinda raia na mali zake na vitu kama hivyo.
kuna vitengo tofauti tofauti. Askari polisi.
Alafu kuna askari magereza kule, yeye akishapelekewa mtuhumiwa ama akishapelekewa mfungwa, ni wajibu wake kusimamia usalama, sheria zote za nini za huko magereza na taratibu zote na usalama wote wa mtuhumiwa, mahabusu na mfungwa aliyopo kule gerezani na vitu kama hivyo. Sasa kilipotokea hii, nimepitia kwenye komenti za mitandao ya kijamii, naona kuna watu kushindwa kutofautisha polisi na askari magereza. Kwa huyu aliyejirusha ni askari magereza akiwa kwenye gari la polisi. Polisi wao kazi yao ni kuwajibisha mtu umetumiwa katika hili, wao wanakukamata, hawajalishi ni nani, wanakukamata kwa mujibu wa sheria, wanakuweka kwenye utaratibu wa kisheria, ikiwemo pia kufanya uchunguzi, kufungua jalada na mwisho kukufikisha mahakamani bila kujali wewe ni askari magereza, wewe ni mwanajeshi au ni nani. Ukishaingia kwenye changamoto ya uvunjifu wa sheria ambazo wanazisimamia wao, basi
Alipojirusha tayari alikuwa chini ya ulinzi na pingu alikuwa amefunga mara aki.
alikuwa kwenye gari la polisi. Sasa hapa ndo tunataka tumsikilize kamanda wa jeshi la polisi, yeye akiwa anatusimulia kuhusiana na tukio hilo la askari huyo wa magereza pale Ruvuma alivyojirusha na sababu ni nini haswa, pengine ni bahati mbaya ama alikusudia kufanya hivyo kwa kile alichokigundua.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuutaarifu umma kuwa lilikuwa likiendelea na uchunguzi juu ya tukio hili la kupotea kwa askari wa jeshi la magereza toka tarehe 7 mwezi huu wa 9 2025. Askari huyu kwa mara ya mwisho alionekana akiwa na askari mwenzake ambaye amefahamika kwa jina la namba C.916 Wada Erasto Norbert Mlelwa katika siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 9, na walielekea eneo moja linaloitwa Lilonde huko mkoani Ruvuma kwa ajili ya kuangalia mashamba. Baada ya hapo askari huyu hakuweza kuonekana hadi pale jeshi la polisi lilipoanzisha uchunguzi wa kina chini ya makachero waliobobea na kuweza kumpata huyu askari Wada Erasto Norbert Mlelwa ambaye alikuwa naye, na katika mahojiano hayo na pamoja na kufika eneo ambako walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kuangalia shamba, vile vile alipatikana mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Brighton Juma Mtalika. Huyu ni Ni mwananchi, ni mkulima, ana miaka 15, lakini ni mkazi wa Lilondo huko Ruvuma. Katika mahojiano, watuhumiwa hao wawili waliweza kuonesha mwili mahali ulipo, na hapo ndo alipopatikana huyu askari namba C.681 Wada Dikraki Losheni Mwamakula akiwa na jeraha kubwa eneo la kisogoni, lakini mwili wake ukiwa umechomwa moto na kufukiwa katika maeneo ya mashamba. Kwa hiyo katika ufuatiliaji wa tukio hili, jeshi la polisi wakati likienda katika hospitali ya Lilondo kwa ajili ya kumpata daktari, mtuhumiwa huyu askari magereza, baada ya kuona mambo yamebainika na yako wazi, aliamua kujiondoa uhai wake kwa kuruka kutoka kwenye gari na kuangukia kichwa huko Lilondo, na alipofikishwa katika hospitali ya Lilondo tayari alikuwa amepoteza maisha. Chanzo au kiini cha tukio hili ambalo ni la kusikitisha ni wivu tu wa kazini, kwamba huyu marehemu Wada Diklaka alikuwa anaonekana kupendwa kazini kutokana na utendaji wake mwema wa kazi, na tulitarajia kwamba atalitumikia taifa hili kwa weledi wake alionao. Lakini huyu mwenzake ambaye ni Wada Erasto Nobati, yeye amemwonea wivu na amekuwa akimtuhumu kwamba anapendwa na viongozi kwa sababu anawaloga baadhi ya watumishi, ndio maana yeye anapendwa.